Hiyo nimalize na swala la Mbowe. Mbowe namuongelea kama yeye, sitaki kuongelea habari ya huko mahakamani kwa sababu issue ikiwa mahakamani hutakiwi kuigusa. Wameleta watu kutoka Tarime, Rorya, wengine wametoka Arusha, wameleta vijana zaidi ya 100 kwa ajili ya kuja kufanya vurugu kwenye mahakama zetu. Wameingia juzi na wako hapa Dar es Salaam. Na ninawashauri, ninawaomba vyombo vya ulinzi na usalama kwenye kesi hizi zinazoendelea ya Freeman Mbowe, vyombo vya ulinzi na usalama wawe makini sana. Kuna watu wameletwa na wameletwa kuja kufanya vurugu kwenye mahakama. Vijana wako hapa kutoka kwetu huko nilikotaja huko, maana ndio Chadema wanawatumia sana wale. Na ninawasihi vijana kutoka mkoa wa Mara, na mimi natoka huko huko, waachane na tabia ya kutolewa huko mkoani na kuletwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya vurugu. Watawasahau wazazi wao ambao wanawategemea na haitakuwa nzuri kwenye familia kwa ujumla. Vijana kutoka Arusha waache, kama kuna tatizo wapeleke matatizo yao. Kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakurugenzi, kuna balozi wa nyumba kumi, kuna serikali ya mtaa, kuna diwani. Waache kutumiwa na wanasiasa, hawatawasaidia. Umri wao bado ni mdogo, wanahitaji kufanya shughuli za maendeleo za nchi yao. Kwa hiyo vijana wameletwa kwa ajili ya kuja kushinikiza mahakama wakati kesi ya Mbowe inaendelea. Mbowe alifanya makosa, na mimi nilishawahi kusema Dodoma, kwa sababu ninayo mpaka tepu yake, hata mimi tu ninayo. Alihamasisha watu wafanye fujo wampindue rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Freeman Aikaeli Mbowe. Na kama sio yale maandamano, mwanafunzi Akwilina asingeuawa. Kwa hiyo asitafute huruma. Chadema wanafanya matukio, sheria ikichukua mkondo wake, wanajifanya wanatafuta huruma kwa wananchi. Ndio kama hivyo wanataka sasa kuchukua vijana kuleta mahakamani walete vurugu. Ni mambo ya ovyo sana. Na mimi nasemaga yule Mbowe yule, hivi mimi ndio ningekuwa rais ningemfunga miaka 200. Unajua stani? Ningemfunga miaka 200 na hakuna kula. Tena ningemfunga mikono mbele na nyuma. Hakuna kutoka hapa wala sehemu nyingine. Kwa sababu nchi hii ukileta utani, tukisambaratika sisi hii nchi hii, Wakenya hawatatukubali, Waganda hawatatukubali, Wanyarwanda hawatatukubali, Wazambia hawatatukubali. Watanzania tukisambaratika, hakuna nchi itakayotupokea. Sasa ili kumaintain amani iliyopo ya Nyerere aliyoiacha, mtu yoyote anayetaka kugusa kusambaratisha nchi hii, weka ndani vizuri kabisa. Yaani asiende kulia wala kushoto, nyuma wala mbele. Aone giza miaka 200. Usije ukaleta utani. Sisi tuko hapa tunaongea kwa sababu ni ya amani hii. Mkulia anamuoa Mkerewe, Mkerewe anamuoa Mchaga, Mchaga anamuoa Mnyakyusa, Mnyakyusa anamuoa Mngoni, Mngoni anamuoa Mgogo. Ndio hivyo tulivyotengenezwa. Na hii Mwalimu Nyerere alitumia akili. Mataifa yote yameshindwa. Na taifa moja tu ambalo limebaki salama tumekuwa Tanzania peke yake. Mengine yameshaguswa.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike.
Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa. Hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo unajua mtu unapomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na nampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachowaomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.